Donge la sukari. Ah, maji mazuri. Baba nipe maji, takupa donge la sukari.
Na wewe unafanya nini hapa? Hapa ndo shuleni.
Baba, nashindwa kuvuka maji, nashindwa kuvuka maji baba.
Kwa hiyo kuvuka maji hapa ndo ucheza maji.
Hamna kunivusha niende shule.
Kwa nini ulishindwa kuna nini kutafuta watu ukawaambia hata watu wakuvusha?
Ay, siwaoni, siwaoni watu wa kunivusha.
Wewe naona mtoto umeshaanza mchezo mchafu sasa hivi. Kwa hiyo unakuja unaishia hapa, alafu unarudi nyumbani unasema mambo ulikuwa shule, kumbe unakuja kuishia kwenye nani kwenye bonde hivi. Si ndio?
Baba, baba,
Sasa ngoja nani kufundisha adabu. Ile siku nyingine ukikuta kwamba kuna nani kuna maji hapo, utafuta msaada watu wakuvushe. Sasa ngoja nikuonyeshe kwanza. Maana sasa naona
Baba, baba nisamee, baba nisamee.
sasa wewe subiri kwanza. Lala chini.
Ay,
Chini.
ay, baba nisamee.
Haya. Nyingine usirudie kufanya ushenzi kama huu.
Ay, baba, ay, baba nisamee.
Ushenzi kama huu. Eh?
Baba, baba,
Ushenzi kama uishie hapa.
baba.
Aha. Twende uvuke. Twende uvuke.
Mimi siwezi baba, nivushe. Baba, baba.
Wewe kuvusha alafu una nani tena? Utaona ule tambua leo wewe.
Sikuzoea kusema kubishana na wanadamu. Sijuti na sitajutia. Kwenye maneno mengi wanamuangalia. Kazi imeanza na king'ola changu. Yaani hiyo kama ambulance. Wewe kelele, mimi mwenyewe nina mama yangu vile vile. Mama, mama, mama. Umesikia mimi nimetoka juu ya mti? Wewe uogopi? Haya unajilizaliza nini? Yaani wewe kila ukienda shule, yaani mtoto wewe kila ukirudi una tukio jipya. Haya, leo umeibiwa mandazi au wenzako wamekupiga?
Baba,
Baba kafanya nini? Babako kaenda kazini muda mrefu tu, kakufanya nini wewe babako?
Baba, ndio nikwambia baba.
Babako kafanya nini? Umemkuta na mchepuko? Babako kafanya kitu gani wewe mtoto? Mbona unataka kunieleza? Unajua kabisa mimi nina pressure. Hapa nina ngili, nina UTI, nina PID, nina magonjwa makubwa makubwa kubwa karibia 18. Alafu wewe unataka uniongeze jaka moyo. Wewe uogopi? Unataka nife na pressure sasa hivi nife mlizike. Baba kafanya nini?
Baba, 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 baba kule. Baba, baba kule.
Baba hebu ongea vizuri. Yaani kama yuko na mada kingine naenda kumlukia judo akili zangu si unanijua HABIBA UOZO? Unazijua akili za mama yako vizuri HABIBA UOZO? Haya, kafanya nini wewe baba yako?
Baba, baba kule. Baba kaloa.
Baba yako kaloa amekuwa Sofia wa Harmonize. Kaloa kafanya nini kitu gani mpaka kaloa?
Sema Harmonize kaloa.
Sasa kaloa hiyo kaloaje? Ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua au kaloaje loaje? Sasa mbona jua linachomoza? Unajua mtoto usinieleleze, nakwambia hujabemendwa wewe. Usiniletee jakamoyo.
Baba, baba mimi kanipiga, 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 kanipiga.
Kakupiga. Mpaka anakupiga umefanya tukio gani? Mpaka anakupiga, maana yeye mtu mzima. Sio kwamba alipotoka ukatoa ngwala zake moja kwa moja kuja kumbutua mtoto. Kakufanya nini? Yaani wewe umefanya kitu gani?
Mimi nilikuwa naenda shule, mto umejaa hivi. Umejaa hivi mto.
Huo mto umejaje jaje? Mbona mimi nimepita mto uko weupe? Wewe ehe, baada kujaa.
Sasa baba akaja pale akanipiga, kanipiga, kanibeba, halafu kaloa.
Yaani hapo yenyewe hata mimi mwenyewe ningeamua kukuongezea. Wewe umetoroka shule. Moja kwa moja nenda shule uko kwa muda sio wa kukaa nyumbani, toka hapa. Pepo mkubwa wewe. Wewe mtu umejaa maji unatafuta sababu usiende shule. Haya, nenda shule huko huko. Na nasemaje leo ukirudi hauli chakula cha mchana wala uja ukuti. Mwehu wa kijani wewe. Ndombolo ya solo wewe. Mwanga tembe, yani mbicho amekaa juu lakini kaa vile kichwa kiko chini, miguu iko juu. Yaani miguu haieleweki, miguu kaa kichwa. Wewe mtoto, wewe ulibemendwa na maisha eh? Ndio maana jitu zima mpaka pale lilipo linarudia meko na utakuja kuzeekea shule hapo ulipo. Mamako ana miaka 22, wewe una miaka 60, wewe uogopi?
Au Basi usinijibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba analegea, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako. Labda niwakumbushe tena, kwa wewe mwanaume ambaye unapata